Sifuna, wacha kupingana na rais, wachia rais nafasi yake. Najua una support kila kitu, unasema ni maneno ya chama, lakini ubinafsi pia imekuja too much. Kulikuwa na Ababu Namwamba, alikuja bila, alikuja na hiyo kiburi na alienda. Tulikuwa na Nyong'o pia alikuwa hapo na alienda. Sawa, Sifuna, we ni kijana mdogo na nakupenda, na vile unaenda naona hata roho inatoka. Unafaa kuwa, najua kuna principle zako, usupport government kulingana na vile vitu anafanya ambayo ni mzuri, lakini kuna mali nafika lazima upatiane heshima mali iko. Unataka heshima lazima tu upatiane heshima. Ni two way traffic. Huwezi kutaka heshima na wewe unakosea heshima side nyingine, haiwezekani. Lazima ufuate heshima kama unaitaka mtu mwingine akupatie. Gachagua, jana ulikuwa Kajiado. Ulikuwa Kajiado ukavurugwa wakakuheckle vile natakikana, ambao hata mimi nakemea ni vibaya. Wangekupatia nafasi ufanye nini? Uongee maneno zako, ubweke vile natakikana na utoke uende. Lakini huwezi kuenda unaenda kuchapa rais. Patiane heshima, unataka uheshimiwe, lakini wewe ndio unakosa heshima. Ndio maana au mavijana walifanya nini? Walikuwa na kuheckle. Ni kitu kibaya zaidi. Oscar Sudi, huwezi kuwa role model ya mtu. Umeconfirm wewe mwenyewe hujasoma. Wewe ni mfanya engineer, wewe unaunganisha mawaya. Inamaanisha zile pesa unatoa ni kuunganisha mawaya, umeunganisha pale unatoa, unaenda unachukua mahali pengine unaunganisha unapatia kichungwa. Hiyo ni vibaya. Haimaanishi ukiwa na pesa unaenda kubai watu unapatia ule 100 na jana ulisaidia ule msana umesaidia akapata 100, hiyo ni mzuri. Lakini ungemfunza vile anaenda kuweka hiyo pesa imsaidie future. Hiyo ndio kitu ya maana. Haiangalii umepatia wangapi, tunaangalia wangapi umeinua katika jamii. Hiyo ndio unafaa kukuwa role model. Uangalie umegonga wangapi, ati nimeangusha mwanasiasa mkubwa mahali fulani. Hapana, angalia katika jamii nimeinua watu wangapi, ni 10 ambao hiyo hao 10 wanaenda kuinua wengine 10, kila mmoja 10 10. Hiyo jamii utakuwa umeinua kila mtu. Unajivunia kwa makanga ambayo kila mzuri kila mtu kuna mahali ametoka. Na hiyo ni maisha, hiyo ni part ya maisha wa Mungu akakuonekana ukafanya hiyo makanga yako na ukaunganisha hizo mawaya yako ndio ukajipata kwa Ruto. Wewe unasema kwa parliament uongei. Inamaanisha wewe ni bubu ambayo hata sijui unawakilisha watu wako waje. Hata kuna bill unaweza kupeleka umesema huna. Wewe uongei. Akikutuma unipelekee bill kwa parliament utapeleka gani? Hujui kusoma, hujui kuandika, utasoma nini? Wewe kazi yako ni rubber stamp, unaenda tu na vote na inaenda. Hiyo ni vibaya. Kimani Ichung'wah, umesema watu wa Kikuyu walivotia rais mzuri. Ni vizuri walimvotia. Lakini hutatumia hiyo kigezo kujipiga nao kifua pia. Tuko kwa serikali sisi, kila mtu ako kwa serikali. Uwe ulivotia president, uwe hukuvotia president, ni haki yako kupata maendeleo. Lakini huwezi kusema juu ulivotia president hautoki. Akiona maoni mbaya mnafanya vitu vibaya, lazima atatoka. Juu hataki kwa hiyo part ya hiyo problem. Hujawapatia mwelekeo mzuri. Unatukana Gachagua, unamwambia andike will ambayo ni vibaya, wewe hujaandika will. Huyo jamaa hatakaa na wewe. Unataka kumuwin na utakaa na wewe. Juzi mmefanya Butere vile mmefanya wasichana mmewagandamiza mpaka hata msichana hana haki yake, ndio umepelekwa kotini na tunaongojea kesi ile siku ni date 9 watapatia mwelekeo, tunaongojea. Malala, jana nimekusikia ukiongea. Umeongea vitu mob mob, zingine umesema fact na zingine umedanganya. Malala, andika script, unaona wewe ni mpinzani wa government. So wakati wengine ukiona huwezi kubishana na government, unasema nini? Unawachilia side yao. Ile ni shule umekubaliwa, kama unaweza kupresent vitu zako, ukae director, ukae patron, unaweza umekubaliwa. Lakini ni vibaya kufanya nini? Kutumia watoto kupiga siasa zako. Hiyo ni kuoneza watoto, hiyo madili ni madili na madili chafu. Huyo principal wa Butere Girls, kila kitu wewe ndio mkubwa wao. Wakati hiyo play ilikuwa inaandikwa, ulikuwa hapo na wewe ndio ulipatia huyo mwalimu Yeye ndiye asimamie hiyo chance ya watoto ya kuparticipate ya kwenda competition. Uwezi sasa ati sasa unajitaka kujiondoa kwa lawama. Hiyo ni hata kuongoza kwako inamaanisha ulipatiwa tu kazi, ni kama uliongana. Vile niliona ni kama uliongana. Wewe unataka blame yote iende kwa ule mwalimu. Na yeye nani atamsimamia? Na wewe ndio ulimpatia, na wewe ndio mkubwa wake. Inamaanisha kila kitu ilikuwa ina stop na wewe. Mali ilianza ikafika mali imefika, lazima uchukue hiyo blame. Huwezi kuweza ati sasa mimi ni mzuri, ni mzuri, wacha nifanyie nini? Niwache blame kwa huyo mwalimu. Yeye nani atamtetea na ako chini yako? Ako chini ya government, na hiyo government ndio unasimamia hiyo shule. Na wakati hiyo play ilikuwa inaandikwa walikuwa na practice hapo. Inamaanisha hiyo shule wewe uko tu mfano, wewe ni sanamu kwa hiyo shule. Ukikaa wewe ndio kiongozi wa shule. Lazima ufuatilie shule inafanya nini. Usiangalie side wamelipa karo, wakilipa karo wasipolipa unawafukuza. Na kitu kikuja mbaya unaambia hiyo ni yenyu, hiyo si yangu. Kama principal wa shule hiyo si yangu. Hapana. Tafadhali kama umekuwa ni wewe ndio msimamizi, simama kidete na shule. Wacha kusimama ati sasa hiyo kitu government itaki, sasa unafanya kama ni retirement unaenda. Simama na msimamo, useme hii shule ni mimi ndio nimesimamia na hiyo kitu imefanyika chini yangu. Lazima nifanye nini? Lazima nikae responsible. Accountability inaanza na wewe. Na huwezi kusema mwalimu akae accountable na wewe huko. Hiyo tayari umegandamiza huyo mwalimu. Haki ya huyo mwalimu umemfinyilia. Hata tamani kukaa kwa hiyo shule. Juu hakuna mtu atamprotect. Kama wewe ndio unafaa kumprotect na wewe ndio umemgandamiza, umemwacha, enda usimamie vitu zako na wewe ndio ulimpatia. Si wewe ndio ulimpatia hiyo role? Kama wewe juu wakati alikuwa na haiwa, wewe ndio ulijua kila kitu huyo mwalimu amefanya nini, amequalify kufanya. Na sasa ame participate, wao watoto wamefika mahali wamefika kwa hiyo stage, wewe unawaachilia. Unawaachilia kwa nini? Unawaachilia kwa nini? Unafaa kusimama na huyo mwalimu. Inamaanisha huyo mwalimu mwingine pia atasema okay, kama huyu kumsimamia, hata mimi pia hautanisimamia, hakuna haja kwenda kuparticipate vitu kama hiyo. Mpira ikitoka, hao watoto unawapatianga nini? Nyinyi mtakaa chini ya huyu mwalimu. Na kila kitu kifanyika watoto ni huyo mwalimu utauliza na huyo mwalimu atakupatia jibu. Sasa unataka jibu gani na wewe umeshatoroka? Unataka kupatia gani? Na hukuwa mwanzilishi wa hiyo kitu. Ni vibaya zaidi na tena ni aibu. Umeaibisha hao wasichana. Wewe unafaa kusimama nao katika mstari wa mbele na wewe ndio umekaa nyuma. Wewe ndio unawagonga, unawagonga nini? Sasa usiache hiyo kazi. Acha hiyo kazi, kama huwezi kuna mwingine achukue. Si lazima ikae ni wewe ati wewe unaenda kuretire, sasa unachukua blame yote unapatia mwalimu. Hapana. Tetea huyo mwalimu. Ni kitu kibaya zaidi kama na security sasa atatetewa na nani? Wewe ndio umeajiri wewe security. Wewe ndio secretary wa hiyo PA. Wewe ndio unachukua minutes. Na sasa muulize atachukua hata nini ule kuka ule matron atachukua, nani atamtetea? Kama mwalimu unagandamiza, nani atamtetea? Inamaanisha uongozi wako ni duni. Hatufai kuwa hapo. Tafadhali onyesha msimamo, mfano mema kwa wenye wako chini yako yote. Jua watu wote wafanyikazi hapo wako chini yako, hao watoto pia wako chini yako, na kama utaonyesha maadili mema watafuata nani? Watasema kama mwalimu amekosa njia, na hata mimi niwache nikose. Ni nini nafanya? Tafadhali kama mfano mema na usimame na huyo mwalimu. Vile Malala alikuambia simama na huyo mwalimu, huwezi kushift blame game na unawekea mtu mwingine na wewe ndio msimamizi wa hiyo shule. Serikali wakati wanataka Minister of Education wakati wanataka majibu wanaenda kwa huyo mwalimu, waendi kwa huyo mwalimu, ni wewe anakukujia.